Unatoa hiyo nini? Unaitoa kwanza, si ni hivyo? Mimi nataka kuambia kama mmoja wenyu, nyinyi mavijana ambayo mko hapa, mnahangaika sana kwa sababu hakuna kazi. Hapa Thika ukiangalia, hebu naona huyu mama ame nini sana, naona na ameandika jina Babu Owino hapo. Hebu leta yeye hapa, mama kuja. Naona ameandika ni kama anataka fee. Mharakishe tu tukiendelea, nataka kwa sababu ya muda.
Na Babu Owino zetu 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 zetu, tokushota ya Babu Owino, tokushota tokushota. Anaitwa Babu kwa sababu anaweza ongoza Nairobi, anaweza lainisha Nairobi iwe safi kama dhahabu. Anaitwa Babu kwa sababu anaweza ongoza Nairobi, anaweza lainisha Nairobi.
Asante sana. Huyu mama nilikuwa namuona pale amehangaika sana, kunifikia ingekuwa tabu. Na mama amekuja hapa kwa sababu ana school fee na amesema asaidiwe na fees. Sasa nataka niwaambie, wacha kwanza nimsaidie kidogo kisha niwaelezee. Wacha mama nimempatia 30K aende alipe fees. Hiyo ni sawa? Sasa aende ukae pale, nimejua watu wengine wako biashara hapa. Sio ni sawa? Wacheni niwaambie vijana, wamama ambao wako hapa na wazee ambao wako hapa. Yaani ikikuwa ni lazima mama akuje hapa ili apate school fee kwa rally, hiyo ni serikali mbovu, sio mbovu. Ikibidi mama akuje hapa kwenda kukuja kutafuta school fee, na huyu mama aliambiwa ya kwamba shule itakuwa bure. Mlisikia wakati wa kukampeni UDA Kasongo akisema shule itakuwa bure. Saizi shule sio bure. Instead university fee wameongeza. Instead shule ni expensive. Vijana wana kazi. Hapa Thika peke yake kuna kampuni ngapi? Kuna kampuni ngapi? Vijana wangapi hapa wako na kazi hapo kwa hizo kampuni? Vijana wangapi hawana kazi? Wangapi hawana kazi? Hapa Thika peke yake kampuni ziko mingi, kazi hakuna. Zile zenye ziko pia ushuru iko juu, kampuni haiwezi endelezwa kwa sababu ya serikali mbovu. Mimi nataka niwaambie siku ya leo, siku ya leo tunaongea imara na tunasema imetosha. Imetosha kuona kijana akihangaika na hana kazi. Imetosha kuona mama kama huyu akikuja kutafuta school fee hapa kwa rally na hawezi pata. Imetosha kuona baba wetu ambaye wanaendesha bodaboda hapa nje, ambao wanaenda kwenye mjengo lakini hakuna kazi, hakuna pesa. Akirudi nyumbani hana karo ya shule, akirudi nyumbani hana pesa ya chakula, akirudi nyumbani hana kodi ya nyumba. Ni ungwana si ungwana? Ni ungwana si ungwana? Kwa hivyo tunasema wangapi wanasema one term? Nione kwa mikono. Hii serikali imetunyanyasa. Bei ya mafuta iko juu, kazi hakuna, bei ya elimu iko juu. Tena wameleta Ebola hapa Kenya, na Ebola inaanza hapa Mount Kenya, ndio wanataka kuileta huko Laikipia. Hii serikali, mambo ya hii serikali ni higihaga. Mambo ya hii serikali ni higihaga. Mambo ya hii serikali ni krinkum krankram. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, warembo ha, wamama mwe. Sasa wacha nichukue hii nafasi kukaribisha nani? Ni sawa, tutamuita. Wacha kwanza niite wengine alafu nitamuita. Wacha nichukue nafasi kuita viongozi. Mimi nataka wajumbe kama wanaweza kuja hapa, kama umechaguliwa peke yake.